Okay, mtazamaji wa Bongo5 TV, siku kama tano hivi au kama wiki moja iliyopita kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa na trending ya hashtag ya mabaharia. Watu wengi sana wamekuwa wakitoa mitazamo yao, hivi baharia ni nani? Wengi wanajibu mle majibu tofauti tofauti, wengi wanajibu kitaalamu, wengine wanajibu kwa mitazamo yao, wengine wanajibu kutokana labda na vitu vinavyoonekana mtandaoni. Lakini leo hii Bongo5 tumepitia kwenye ofisi ya Jumuiya ya Mabaharia Tanzania na nimekutana na mwenyekiti wa jumuiya hiyo ambaye ni Frank Benjamin Chuma. Yeye atakwenda kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na hiyo tasnia ya ubaharia, kwa sababu tunaamini kwamba bila baharia pengine hata hivi vyuma, hata hizi pengine pikipiki, magari na mizigo mingine mikubwa tusingeliweza ipata kiurahisi, kwa sababu tunaamini mabaharia hao ndio wanaosafirisha vitu hivyo. Sasa leo tutapiga naye story kuhusiana na hiyo tasnia nzima ya ubaharia. Habari yako mheshimiwa?
Nzuri sana bwana.
Pole kwanza kwa majukumu.
Asante sana.
Pengine kwa Watanzania ambao hawakufahamu unaweza ukajitambulisha na kazi yako na hivyo.
Sawa sawa. Mimi kwa jina naitwa Frank Benjamin Chuma, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Mabaharia Tanzania, jumuiya ambayo imesajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa mujibu wa sheria namba 5 ya mwaka 1954 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2002.
Okay.
Mimi professional ni baharia.
Yes, ni baharia.
Yeah.
Okay. Na pengine utendaji kazi wenu nyie upoje upoje?
Utendaji kazi wetu unategemea na aina gani ya chombo ambacho wewe unaenda kukifanyia kazi. Lakini kabla tujakwenda huko, ilikuwa ni vyema kwanza tuwafahamishe wasikilizaji au watazamaji kwamba nini maana ya neno baharia kwanza. Alafu baadaye tutakwenda huko kujua zile shughuli zinazofanyika huko baharini kulingana na vyombo husika. Tafsiri halisi ya neno baharia maana yake ni mtu yoyote anaofanya kazi kwenye maji, iwe ziwani, baharini, mtoni, huyu ndio tunamuita baharia. Na hawa mabaharia katika shughuli zao wamegawanyika, na ndio sababu tunasema kwamba ubaharia ni taaluma zaidi ya taaluma, kwa sababu kuna watu ambao wana taaluma tofauti wanapokuja kufanya kazi baharini, hususan melini. Basi wanapoingia, pamoja na kwamba wana taaluma zao, wao wote tunawaita mabaharia. Kwa mfano, katika meli kuna madaktari, lakini tayari anakuja kule akishakuwa na professional yake ya udaktari, lakini anakuja melini mle lazima anahesabika kama baharia kwa tafsiri ile ya mtu yoyote anaofanya kazi baharini au kwenye maji. Tuna mafundi seremala, tuna mafundi bomba, tuna mawelda, tuna maelectrician, lakini tuna watu wale wa fire. Na ndio sababu mabaharia wanapokwenda katika chuo cha bahari tuna mandatory course ambazo mafunzo tunayopata pale yale ya awali, lazima kwanza usomee firefighting, lakini usomee first aid na mambo mengine yanayofuata. Kwa hiyo tunapozungumzia ubaharia ni taaluma zaidi ya taaluma. Kuna watu wa radio wamo ndani ya meli. Kwa hiyo hawa wote kwa ujumla wake tunawaita mabaharia. Yeah.
Na hii kozi pengine ni kwa hapa Tanzania inapatikana, na mtu akihitaji labda kuisomea anaweza kai.
Hizi kozi zote zinapatikana kwenye chuo cha bahari kinaitwa Maritime, Dar es Salaam Maritime Institute. Yeah.
Okay. Umeongea hapa kuhusiana na jina baharia. Hii pengine maana tunazoziona mitandaoni hizi nyie mnazipokeaje? Wengi wakitoa maana tofauti tofauti. Bila shaka umeziona hizi kwenye mitandao ya kijamii.
Ni kweli sio kusikia tu, lakini tumepata mpaka picha zile ambazo zimetumwa katika mitandao. Na tunashangaa kwa nini serikali hususani katika kitengo hichi cha TCRA wasichukue hatua, kwa sababu kuna picha za kuzalilisha. Sio kuwazalilisha mabaharia tu, lakini wameizalilisha jamii nzima ya Watanzania. Kwa sababu kuna picha za utupu wa mwanamume, kuna picha za utupu wa mwanamke, lakini ukiondoa hapo kuna tafsiri zilizotafsiriwa tofauti na dhana halisi ya baharia. Kuna katiba imetolewa mle, kuna chama kimezungumziwa mle, kimetajwa, lakini vile vile kuna maneno yaliyonukuliwa katika hizo kanuni zao na katiba zao, kitu ambacho sisi tunajiuliza ni mamlaka gani ya serikali iliyosajili hicho chama cha mabaharia kinachoitwa Chamata.
Kinaitwa Chamata.
Ya, sasa tunashangaa. Sasa sisi ili neno la kuitwa mtu baharia, sisi kwetu hatuna tatizo. Unajua, unaweza ukajiuliza kwa nini watu wanapenda kuitwa mabaharia.
Yes.
Siku zote kitu kilichokuwa kizuri lazima kinapendwa.
Yes.
Lazima tuseme ukweli. Lakini tatizo linakuja kwenye ile tafsiri. Sasa wote tujiulize, kama ingekuwa hiki kitu kinatafsiriwa hivyo kama wanavyotafsiri, sidhani kama watu wangekuwa wanapendwa kuitwa mabaharia. Sidhani. Lakini wanaitwa mabaharia kwa sababu kile kitu wanakipenda. Isipokuwa sasa kuna watu wanaleta dhana tofauti ya tafsiri. Hiyo ndo shida ya kutafsiri kwamba ubaharia ni uhuni. Tunaposema kwamba sisi hatuna shida ya mtu yoyote kuitwa baharia, maana yake katika hali ya kawaida huwezi kumkataza mtu asiitwe baharia, lakini shida yetu sisi kwenye ile tafsiri ndo tatizo. Kwa mfano, mtu anaweza akaitwa askari wangu, kamanda wangu, vipi shehe? Lakini unapoleta tafsiri katika uhalisia wa shehe tofauti, ukileta tafsiri katika neno askari wangu au kamanda wangu, hapo ndo inaleta shida. Kwa hiyo tuna tatizo hilo, na tunaiomba serikali kupitia mamlaka husika wamchukulie hatua yule mtu alofanya hichi kitendo. Kwa kweli sisi kimetuathiri.
Mmeripoti?
Tunaripoti kama hivi kwa vyombo vya habari, nafikiri kwenye mitandao hivyo vitu vimeonekana, na kwa sababu tunayo ushahidi hapa tutawapa hata na nyinyi. Lakini mwisho wa siku vyombo vya habari ndio vinatakiwa vichukue hatua, vyombo vya serikali ndio vinatakiwa vichukue hatua hii. Kwa sababu gani? Nitoe mfano. Kwa mfano, siku zilizopita kulikuwa na upotoshaji wa aya katika Bible zilizokuwa zinatumiwa na nabii mmoja, sitaki nimtaje jina lakini anaeleweka. Serikali ilichukua hatua ya kumhoji na kumpima kwamba huyu mtu ana akili au hana. Na hatukuwaona pale wanazuoni upande zote mbili kwamba ndo wasimame wamchukulie hatua yule, kama mtakumbuka. Isipokuwa serikali ilichukua hatua kwa upotoshaji. Sababu athari tunazozipata sasa hivi, sisi ni miongoni mwa jamii. Tumeoa na kuna watu wameoa kutoka katika familia zetu. Na tumesema kabisa kwamba ubaharia ni fani kama fani nyingine. Sasa unapozungumzia swala la uhuni, kwa kweli hichi kitu sisi kinatuumiza sana sana sana. Yeah.
Okay, pengine hizi tafsiri zinavyokuwa zinakuwa hivi, wengi wanasema kwamba ni za muda tu.
Ndio.
Tumeona maneno mengi yamekuwa kitrend kwamba labda kunakuja kamsemo fulani kanakaa kidogo kanapotea, kanakuja sijui chomoa betri kanakaa kidogo kanapotea.
Ndio. Ndio.
Pengine hata nao wanasema ni upepo tu, mngenyamaza, pengine sio kulikemea hivyo.
Mimi nafikiri si kweli. Kwa sababu kama ni upepo, kwa nini uvume kwa mabaharia? Kwa sababu sio leo, haya mambo yameanza muda mrefu. Na sasa hivi ndio yanaanza kuonesha zile athari zake. Kwa sababu ukiingia katika zile picha, ukiangalia pale na ukiangalia yale maneno, maana kuna vijitabu kabisa vimetungwa. Kuna kitabu namba 1, kuna kitabu namba 2, vyote vimerushwa, vipo pale. Na wanatafsiri kanuni pamoja na sheria. Sasa huwezi kusema kwamba huu ni upepo, ni vitu ambavyo vinakera, vinaumiza. Kama ni upepo basi usiende kwa mabaharia tu, uende na sehemu zote. Ili tuone kwamba upepo, kwa sababu upepo unavuma sehemu zote. Sasa hichi kitu tukikiacha leo kiko kwa mabaharia, kesho kinaweza kuja kwenu waandishi wa habari, kesho kikaenda katika taasisi ya serikali. Umeona? Kwa mfano kama hili tusilichukulie mabaharia kwa nusu nusu tu, tulichukulie katika uwanja mpana wa tafsiri ya lile neno kabisa la mabaharia. Maana yake ni nini? Kuna jeshi la polisi, polisi marini. Wale kwa tafsiri ya wanaofanya kazi katika maji, wale nao wanafanya kazi katika maji. Kwa tafsiri ya ubaharia na wao ni mabaharia. Tafsiri ni mtu yoyote anaofanya kazi kwenye maji, haijalishi polisi, haijalishi mwanajeshi. Tuna nevi, ni mtu yoyote anaofanya kazi kwenye maji. Sasa baharia, sasa wale ni wahuni au wanaingia katika hiyo tafsiri? Lakini kuna chuo cha bahari kinafundisha mabaharia. Wale waliokuwepo pale wote wanaofundisha wale, na maana wanafundisha uhuni. Ukiondoa hiyo, kuna harbor master. Kama utafika pale kwenye control tower pale, wanaohusika na pale kuongoza vyombo pamoja na zile tagi zinazosindikiza meli ndani, wote wale ni mabaharia, ni mapailoti, wote ni mabaharia. Lakini serikali ina wizara ya ujenzi, uchukuzi na mawasiliano. Kuna sekta pale ya ubaharia tunaita kuna msajili wa vyama, kuna msajili wa meli na ubaharia kwa maana ya TASAC, wakala wa meli. Sasa katika mazingira hayo tunapata tafsiri gani hapo ili tuseme kwamba upepo unavuma?
Okay, pengine kwako imekuathiri kidogo.
Mno, yani kupita maelezo sio kidogo, imeniathiri sana
Umetumiwa sana picha WhatsApp.
sana, na kila siku napigiwa simu na baadhi ya media tofauti. Na kibaya zaidi, vyombo vya habari tulikuwa tunaomba mtusaidie kukemea hili swala badala la kulichukulia kama kimasiala masiala, lakini linaleta athari kubwa sana. Sasa hivi ukisikiliza kwenye redio yoyote kikizungumzwa kitu kama kikiwa kibaya, basi wanachomekea isiwe kama mabaharia. Sasa kitu chochote sio upepo, vyombo vya habari vyote vinazungumza baharia, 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 lakini hii si sawa, si sawa kabisa. Inatuumiza kwa kweli, na tunazungumza kwa uchungu kabisa.
Okay, sasa labda turudi kwenye swali letu la kwanza ambalo tulikuwa tunahoji kwamba utendaji kazi wenu ukoje, na pengine kwenye hii jumuiya yenu kuna mlolongo gani bado uingie huku na hii kozi kwa ujumla.
Tukisema kwamba utendaji kazi wetu wa sisi jumuiya kama jumuiya, madhumuni makubwa ya kuanzisha hii jumuiya kwanza ni kuwakusanya mabaharia wote, pili kutambua haki zao, tatu kuishauri serikali katika kuibua vile vyanzo vya ajira vya mabaharia ndani ya nchi na nje ya nchi, kwa sababu sisi tunaamini kabisa ubaharia kama serikali itashirikiana na jumuiya ya mabaharia na kuona jinsi gani tunaweza tukaibua vyanzo vya ajira vya mabaharia, basi sekta ya maritime inaweza ikaingizia pesa nyingi za kigeni nchi yetu. Kwa maana hiyo tutakuza uchumi wa nchi. Kwa sababu unavyoona, kwa mfano Mheshimiwa Rais anafanya jitihada sana za kufufua uchumi, hususani katika swala zima la viwanda. Sasa bidhaa zote zile zinazokuja hapa lazima zipitie mikononi mwa mabaharia. Sasa ni mabaharia ni watu ambao wana umuhimu sana, isipokuwa kwamba serikali bado haijakaa na mabaharia wenyewe kuwafahamisha kwamba ni jinsi gani uchumi wa nchi kwa sekta ya bahari unaweza ukachangiwa. Uchumi wa dunia unategemea bahari kwa 85%, kwa sababu vitu vyote unavyoviona hivi kwa wingi wake huwa vinapitia kwenye njia ya bahari, na kama vinapitia baharini, na maana vinapitia kwenye meli, na wanaohusika na kuvitunza na kuvilinda mpaka vinafika sehemu husika ni mabaharia. Yeah.
Okay. Na pengine ulishawahi kufanya jitihada labda kwenye hiki chama chenu kuongea labda na jumuiya, samani kumradhi, hii jumuiya yenu kukutana labda na hawa kama kwenye hii wizara nzima, viongozi wakubwa kwenye wizara ya usafirishaji.
Sio chama. Ya, ni kweli sisi tunashukuru kwanza tunapata ushirikiano kutoka kwa TASAC, wakala wa meli, na ushirikiano wa pale kwa kweli hauturidhishi sisi kama jumuiya. Mimi nazungumza kama mwenyekiti. Kuna baadhi ya mambo hatushirikishwi, na tunaposhirikishwa basi tunakuwa tunadai kama sio haki yetu. Na mara nyingi sana huwa tunawasiliana na mkurugenzi wa msajili wa meli na ubaharia. Huyu kwa kweli tunamshukuru, anatupa ushirikiano, lakini walio chini yake, watendaji wake, hawatupi ushirikiano. Na tunashindwa kuelewa ni kwa sababu gani, hatujui. Lakini tunajua lazima kutakuwa na kitu. Kwa mfano, sasa hivi kuna vikao vinaendelea vya kuandaa siku ya Maritime Day, siku ya bahari duniani.
Lini?
Nafikiri itakuja kutangazwa, lakini vikao vya ndani vimeshaanza. Vikao ambavyo tulitakiwa na sisi kama jumuiya ya mabaharia tushirikishwe, lakini sisi tumebaguliwa, tumewekwa pembeni. Imefikia hatua mpaka jana nikawasiliana na mkurugenzi yuko Dodoma, akatuambia tukutane na wasaidizi wake. Kitu alichotuambia ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu nipo na katibu hapa, yeye ndio nilomtuma kwenda kule, yeye anaweza kuzungumza nini kilichotokea. Maana sisi tunazungumza kitu ambacho kiko clear. Lakini tulishafanya jitihada, tumeshakutana na Mheshimiwa Waziri Kamwele, tumezungumza mambo mengi ambayo kimsingi serikali inafanyia kazi, lakini bado sisi jitihada zetu kubwa tunataka tuonane na Mheshimiwa Rais. Sio kama jumuiya, ila kama mabaharia wote. Kama vile Mheshimiwa Rais alivyokutana na sekta nyingine kama za madini na kadhalika. Na anapokutana na mabaharia, maana yake anakutana na industry ya marini. Ndani yake humo kuna wavuvi, kuna shughuli nyingi ambazo zinafanyika, lakini wote tunajumuishwa katika mwamvuli mmoja wa ubaharia. Kwa hiyo atakapokutana na mabaharia humo ndani yake atakutana na wavuvi, atakutana na makapteni, atakutana na maelectrician, atakutana ikiwezekana hata na mapolisi marini kama watakuwa wako free katika kuzungumza.
Watu wa KMKM, watu wa Zanzibar Maritime Authority, kwa sababu mara kwa mara wakati mwingine tukialikwa tunakutana nao katika zile event za kibaharia. Sasa ni kitu cha kushangaza kuonekana kwamba ubaharia tafsiri yake ni uhuni, wakati sisi tuna siku ya mabaharia duniani. Inakuwaje ubaharia ukawa uhuni? Sasa tunaiomba serikali kupitia wizara pamoja na TCRA kwanza kuchukua hatua katika hili swala, lakini tungependa vile vile serikali itoe tamko kupitia wizara kwamba ikemee hichi kitendo, kwa sababu serikali ina wizara ambayo inasimamia mabaharia. Sasa inasimamia wahuni? Kwa kukaa kimya, mamlaka husika inayosimamia mabaharia, maana yake kama tunabariki hivi vitu viendelee. Lakini sisi tunasema kuitwa mtu baharia sio kosa. Kosa ni tafsiri, kwa sababu watu wako wanaitwa shehe, wako watu wanaitwa askari wangu, lakini unapoleta tafsiri tofauti na askari wangu au kamanda wangu au shehe wangu, ni vitu viwili tofauti. Ndio kitu ambacho sisi kinatuumiza. Yeah.
Na mpaka sasa hivi jumuiya ina mabaharia wangapi?
Jumuiya mpaka sasa ina zaidi ya mabaharia 5,000 na tuna matawi. Tuna tawi Madimba, Msimbati, Mtwara mjini, Lindi, Kilwa, Songosongo, Tanga. Tanga tuko barabara ya 7 Usagara. Na tulifanya haraka kulirasimisha tawi la Tanga tukiwa tuna target zile ajira za lile bomba la mafuta la kutoka Uganda mpaka bandari ya Mwambani kule Tanga. Kwa hiyo tuko barabara ya 7 Usagara na tumerasimisha rasmi, na tulishakaa kikao na uongozi wa serikali ya mkoa tukiwa chini ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Martini Shigela, katibu wa mkoa, mkuu wa wilaya pamoja na meya. Yeah.
Okay. Na kila ambaye anasajiliwa ni lazima awe amepitia kwenye hivi vyuo au pengine ujuzi tu akiwa nao?
Jumuiya kama jumuiya inakusanya watu wenye ujuzi ambao mwisho wa siku nao wana haki ya kwenda kufanya kazi baharini au kwenye meli. Lakini unapokwenda katika meli lazima upitie wapi? DMI. Lazima upate kozi zile ambazo zitakufanya wewe uqualify kuingia katika chombo husika. Lakini kama ni electrician, electrician anakuja tayari ameshajifunza huko kama ni VETA, lakini sasa anataka kwenda melini kufanya kazi. Lazima apitie wapi? DMI. Anakwenda kufanya zile mandatory course. Mwisho wa siku anapata idhini sasa ya kwenda kufanya kazi wapi? Baharini au kwenye meli. Kwa hiyo ndio maana nikasema ubaharia ni taaluma zaidi ya taaluma. Kwa mfano electrician anapokuja tayari ameshasomea umeme, anakuja pale, anakuja kuchukua vile vyeti vya kibaharia ili aende akafanye kazi wapi? Melini. Hali kadhalika daktari, kwa mfano tuna maradio men wale, hivyo hivyo. Yeah.
Okay. Neno labda la mwisho una kipi labda cha kuongea?
Mimi cha kuongea sana sana, kwanza napenda kuiasa jamii iondokane na dhana potofu za hizi tafsiri ambazo zinaendelea sasa hivi kwenye mitandao, na waelewe kwamba ubaharia ni taaluma zaidi ya taaluma. Ubaharia ni fani kama zilivyo fani nyingine, lakini ubaharia ni fani ambayo inaweza ikaiingizia nchi fedha za kigeni. Kwa mfano, sisi Tanzania tumepata bahati. Hivi vyuo vya bahari hivi kama chuo chetu katika Afrika vilikuwa viko vinne, sijui kwa sasa, na vilikuwa kwa kanda. Kuna South Africa, kuna West Africa, kuna North na kuna East Africa ambayo ndo hapa Tanzania. Sasa kwa nini ifikie hatua watu sisi tumepata bahati katika Afrika kuwa na hicho chuo cha bahari? Ina maana Wakenya wanakuja kusoma hapa, Waganda wanakuja kusoma hapa, hata kama hawana bahari, lakini wanakuja kusoma hapa kwa sababu wataenda kufanya kazi za ubaharia katika nchi nyingine ambazo zina nini? Bahari. Lakini kwa kutumia fursa hii, serikali kama itajikita sana katika industry ya maritime, maana yake nini? Tunaweza tukaongeza ajira, lakini vile vile tunaweza tukaongeza wataalamu katika sekta ya marini. Kwa mfano, sisi kijiografia tumepata bahati kwamba tuna nchi nyingi ambazo hazina bahari. Kwa hiyo kutumia itifaki za kikanda, sisi tungekuwa tunaishauri serikali kwamba ikutane na hizo nchi nyingine, hizi shauri tu kwa nia njema tu, hizi zinunue meli afu zije kusajiliwa katika nchi yetu, na home port yao au bandari ya nyumbani kwao ndo iwe hapa, ili wanapoagiza mizigo ya serikali au ya wafanya biashara yao ikifika hapa wanatoa hapa katika meli zao, Lakini tutaongeza wanafunzi ambao watatoka katika hizo nchi kwenda kusomea, lakini sheria inasema hata na sisi tuliokuwepo hapa mabaharia tutapata ajira mle ndani. Lakini hata ile miundombinu ambayo sasa hivi Mheshimiwa Rais anaikazania ingekuwa inapata mizigo mingi, kwa mfano reli yetu ya standard gauge, mabarabara haya ambayo yanafanywa matengenezo na kadhalika. Kwa hiyo hivi vitu ni ambavyo vinatakiwa sisi kama mabaharia tukae pamoja na serikali tuweze kuishauri ili mwisho wa siku tufanye vitu vile vya kimsingi kwa ajili ya uchumi wa taifa. Cha mwisho, haya yote yanatokea ni kwa sababu tu hakuna Maritime Authority. Hili nalo ni tatizo. Kwa mfano sisi mabaharia tuko kwenye TASAC. TASAC ni wakala wa meli. TASAC ni wakala wa meli. Kwa hiyo sisi tunataka kuwepo na mamlaka inayosimamia shughuli za bahari kama bahari. Hivi inaingia akilini kuwa na mamlaka ya usimamizi wa vivuko, wakati kusiwe na mamlaka ya kusimamia industry ya maritime? Kwa sababu ndani yake humo ndio tutawapata wale watu wabobezi katika industry ya maritime. Na kwa maana hiyo zitatengenezwa sera nzuri za bahari, na kama zikitengenezwa sera nzuri za bahari tutapata hata sheria nzuri za bahari. Na mwisho wa siku hii sekta ya maritime itaonekana kwamba inatija kwa taifa. Mfano, kuna taifa la Wafilipino. Ubaharia unaingizia taifa la Filipino 50% ya mapato ya pesa za kigeni kwa taifa la Filipino. Sijui kama hicho kitu mnakielewa nyinyi waandishi wa habari au wananchi wanaelewa, sijui. Lakini tunasikia kuanzia mwaka 2000 huko na 20 uchumi wa bahari unahamia, uchumi wa dunia unahamia wapi? Baharini. Baharini kuna mambo mengi sana. Kwa mfano hizi ligi zote hizi, tunashukuru serikali kusimamisha mikataba yote na kupitiwa upya. Tunaamini kabisa lazima kwanza tuanzie hapo ili kuona kwamba mabaharia nao wananufaika vipi na hizo ajira, kwa sababu mle kwenye maligi nao mabaharia ndio wanatakiwa wakafanye kazi. Lakini vile vile tunaishauri serikali iimarishe hivi vyuo vya uvuvi, kwa sababu mvuvi ni sehemu ya baharia. Tuna chuo kiko Mbegani pale, tuna chuo kingine kiko Mwanza Nyegezi, kulikuwa na chuo kingine kiko Kunduchi. Kwa hiyo tunawapata mle wa mabaharia ambao kimsingi wanakwenda kufanya kazi moja kwa moja, badala ya kutaka kuwaleta wawekezaji bila ya kutuandaa sisi mabaharia tutakwenda kuzifanya kazi vipi. Isiwe baadaye wanaleta visingizio vya kusema kwamba Tanzania hakuna mabaharia, Tanzania hakuna wavuvi, wakati vyuo vya uvuvi vipo, vyuo vya mabaharia vipo. Kwa hiyo tunaishauri serikali ilitazame hilo na kupitia hii media yenu. Tunajua Mheshimiwa Rais ataona na atasikia. Tunamuomba sisi kama mabaharia tukutane naye kama vile alivyokutana na sekta nyingine, na sisi mabaharia tunaomba akutane na sisi.
Bila shaka atakuwa amekusikia.
Yeah.
Okay. Wewe mwenyekiti, labda kwenye meli au majini, wewe upo kitengo gani? Maana naye ni baharia.
Okay, mimi ni baharia. Lazima nizungumze kwanza historia yangu. Mimi nimevua katika meli za uvuvi wa shallow water nikiwa kama baharia wa kawaida. Baadaye nikaja kuwa bozen katika hizo meli za uvuvi za shallow water.
Wote ni cheo kipi hicho?
Bozen ni kama foreman ndani ya meli, mtu ambaye anauchukua oda kutoka kwa captain, mtu ambaye anauchukua oda kutoka kwa chief officer kuileta kwa mabaharia wengine, ndio anaitwa bozen. Lakini ukiondoa huo uvuvi wa shallow water, nimeshavua uvuvi wa maji ya kati wanaita mid water. Baada ya hapo nikaenda kuvua deep sea. Kule deep sea kuna uvuvi wa long line, lakini kuna uvuvi wa pasiena. Nimevua na nilipata bahati vile vile ya kufanya research katika meli ambazo zilikuwa zinafanya research ya kuwafuatilia hawa tuna, wapi wanazaliwa, wanatembea umbali gani, wanakuwa muda gani. Huu mradi ulifadhiliwa na Shirika la Chakula Duniani FAO. Nashukuru kwamba na mimi nilipata bahati ya kuwemo humo. Lakini nilishawahi kuwa hata mpishi ndani ya meli. Na baada ya hapo nikasafiri kupanda meli zile foreign and going, zile meli za nje. Tuna kampuni moja ipo Zanzibar inaitwa Danaus. Mimi nilishafanya kazi kule kama baharia. Kwa hiyo link yangu ya mwisho nimeishia kwenye AB, Able Seafarers, kwa maana ya yule ambaye anahusika na kusteer, yani unakuwa bridge kule kwa ajili ya ule usukani.
Sababu sio kama kapteni ndo anaendesha meli mle baharini.
Yes.
Kapteni kazi yake yeye ni kuangalia jinsi gani mwenendo mzima wa chombo na utawala wa mle ndani. Lakini watu wanaoendesha kwa maana ya kushika kama ni steering, kama ni gari, kule sisi tunaita wheel. Ni watu ambao wanaitwa MAB. Hawa huwa wanapokea order kutoka kwa chief officer on board ambaye atakuwepo duty kwa kipindi hicho wakati meli inaseli.
Okay.
Yeah.
Na safari yako ndefu zaidi ni ipi?
Mimi nimesafiri. Meli yangu ya kwanza nimeenda kupanda Egypt. Kuna bandari moja inaitwa Port Said.
Yes.
Ya, nilipanda meli moja inaitwa El Rayan.
Yes.
Hii meli ina urefu wa mita 275. Meli ilikuwa inatokea Asia, tunakwenda zetu hii Europe ya chini. Tunaposema Europe ya chini, Ulaya ya chini ni France, Spain na Ugiriki pamoja na Italy. Hizi nchi zimepakana pakana. Alafu tunakuja tena Middle East hapa kuna Umoja wa nchi za Kiarabu kwa maana ya UAE, alafu kuna Saudi Arabia, alafu kuna Oman, alafu tunakwenda China kwa sababu China sasa hivi hakuna nchi yoyote au hakuna meli yoyote ambayo haitozunguka kwenda China kwa sababu China wao wamedevelop sana katika masuala ya viwanda.
Yes.
Kwa hiyo kuna bandari nyingi sana. Meli nyingine nimeenda kuipandia Pusani. Pusani ni South Korea. Kuna bandari moja inaitwa Pusani. Nilisaini meli moja inaitwa Maersk Marathonas. Ina urefu wa mita 296.
Na makontena.
Hii ruti zake container ship zote hizo. Hii ruti zake ilikuwa Asia, America na South America. Kwa hiyo nimesafiri. Kwa hiyo napozungumzia ubaharia nazungumza kitu ambacho nakifahamu.
Miaka. Yes.
Yeah. Na baadaye ndo tukarudi hapa mimi na mabaharia wenzangu wa kawaida tu tukaanzisha jumuiya ya mabaharia Tanzania.
Okay.
Sasa kuna baadhi ya watu wanashangaa hawa nao imekuwaje kuanzisha kitu kama hichi. Sasa watu wanashindwa kuelewa kwamba unajua akili ya mwanadamu ni tofauti na mtu unavyoelewa. Wakati mwingine tusikae tu kwa kukalilishwa.
Yes.
Ya, ifikie hatua kwamba lazima tuangalie uhalisia wa jambo. Tukikalilishwa ndio sababu leo hii kuna watu tunaamini kwamba eti binadamu tumeanzia nyani, wakati nyani bado ataendelea kuwepo nyani na binadamu binadamu. Lakini kuna mtu alianza kuzungumza hivyo, watu wakaamini hivyo. Tena binadamu wa kwanza alisemeka akagundulika Tanzania huko, yaani ni nyani, hajagundulika huko, lakini watu wanaamini hivyo.
Yes.
Lakini mbona nyani bado nyani wapo? Ina maana walibadilika siku hizo tu kuwa binadamu, na hawa wanaendelea nyani gani? Sasa hilo ndo tatizo. Kwa hiyo sisi kama mabaharia tunasema tunaelewa, na elimu ya mtu ni kujua mazingira yale ambayo yeye anaishi na aliyojifunza na aliyesomea.
Anaishi.
Kwa maana hiyo ubaharia unajumuisha mpaka madaiva, kwa sababu wote wanafanya kazi wapi? Ndio wanaokoa. Zinapotokea ajali madaiva ndio wanakuwepo kule. Utasema wauni. Kuna hizi ferry boat kila siku zinakwenda Zanzibar na kurudi. Wanaofanya service mle ndani ni mabaharia. Ikitokea ajali wao ndio wanaofanya uokozi. Leo unawaita wauni. Tuna jeshi navy pale kwa dhana ile ya mtu yote anaofanya kazi kwenye nini? Maji. Wale wanafanya kazi kwenye maji. Tunasemaje sasa? Kwa hiyo tunaomba vyombo vya habari waache na wao kulizungumza hili swala katika mtazamo wa kitu kibaya. Sasa hivi msiwe kama mabaharia. Leo nimesikia kulikuwa na mikopo ile wale walipaji mikopo hii ya serikali ya wanafunzi, bodi ya mikopo, kuna wakopaji sugu.
Bodi ya PCU. Yeah.
Basi kachomekea mwanahabari mmoja, hao ndo mabaharia nao. Sasa kila kitu kibaya mabaharia, tunakwenda wapi? Basi hii bahari ifukiwe kama inawezekana, tuifukie hii.
Yeah.
Maana mwisho wa siku ndo kutakuwa hakuna mabaharia, kutakuwa hakuna meli na bandari hakuna.
Yes.
Wakati kitu kama hichi ni lulu duniani. Kuna watu wameikosa hii bahari wanajuta.
Yes.
Kwa hiyo tunaomba serikali lazima ifikirie, tunaishauri ianzishe Maritime Authority.
Yes.
Tuwakusanye wazee, tunao wazee wengi sana ambao wapo na ile tunu, ile hazina inapotea. Leo ukienda pale DMI, watu wanaofundisha pale walio wengi ni wazee, lakini wamepewa day worker tu. Watu ambao wameajiriwa pale hawana taaluma kabisa kabisa, hawana. Na ndio sababu wakati mwingine mimi sijui tuzungumze nini. Ndio maana tunaomba Ikiwezekana Mheshimiwa Rais naye akutane na mabaharia katika lile joho la ubaharia kwa ujumla wake, ambao ndani humo kutakuwepo na madaiva, kutakuwepo na wavuvi, kutakuwepo na kila kitu. Kila mmoja atazungumza tukiwa mbele ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu na sisi tunaona tuna mchango mkubwa katika hili taifa kwa ajili ya kuinua uchumi wa nchi. Misukosuko ni mikubwa, na ndio sababu taaluma ya ubaharia 75% ni practical na 25% ni theory. Kwa sababu gani? Kwa sababu za zile changamoto za wapi? Baharini. Na ndio sababu kama mtu anaanzia kwenye practical, mwisho wa siku yeye mwenyewe anaamua kazi ya kwenda kufanya, bahari inamkataa, na atakayebaki basi anakuwa baharia kweli, kwa maana ya kuhimili ile misukosuko. Kwa hiyo misukosuko ya bahari sio usiku tu, ni mazingira yote kwa ujumla wake ya baharini ni misukosuko. Inafikia hatua mtu hapa na pale haendi bahari inapochafuka, lakini huko baharini wakati mwingine unapitia hali zote, unapitia baridi, unapitia snow na kumwagika kwa barafu, wakati mwingine bahari inaganda. Kwa hiyo misukosuko yote hiyo ipo baharini.
Ni safari ipi ambayo pengine ulipata na changamoto nyingi sana hauji kusahau?
Kuna safari mbili. Safari moja nilikuwa katika meli moja ya uvuvi ambayo inaitwa Victoria 7. Tulikuwa tunatoka hapa tunakwenda kusini kwenye mto Ruvuma. Hapo katikati tulikutana na misukosuko mingi sana kiasi kwamba tuliona kwamba sasa tunapoteza uhai. Na tulivyorudi kwenda Bagamoyo, kwa bahati mbaya ile meli yetu ilikuwa imetoboka. Kwa hiyo ilikuwa bado kidogo tu ile meli izame. Huo ulikuwa ni msukosuko wa kwanza. Lakini msukosuko wa pili niliupata wakati tunatoka Japani kwenda South America. Nchi ya mwisho kabisa Asia ni Japani. Na unapotoka Japani kwenda South America ni siku 18 usiku na mchana. Vuta picha, meli yenye urefu wa mita 296 inapigwa wimbi kule mbele mpaka kibini ambayo iko nyuma, yale maji yanaruka mpaka anakwenda nyuma. Alafu ile meli inakuwa kama nyoka, kama inataka kukatika. Wale masuperintendent tukiwa tuko katika ruti hiyo, huwa wao wanasafiri kwa ndege. Kwa hiyo mle ndani hata kama hawa ndege wanyama hawa kawaida wakikuona si huwa wanakimbia, lakini kipindi hicho ndege akikuona anakukimbilia wewe apate msaada. Yaani unaona ni kifo. Siku 18 usiku na mchana wakati tunakwenda South America. Kwa hiyo hizo ndio changamoto ambazo mimi nilikutana nazo na sitosisahau.